Bismillahi rahmani rahim. Babul khamis, mlango wa tano. Thamaratu tauhid wa atharuhu fi dunya wal akhirah, matunda ya tauhidi au faida za tauhidi na athari zake katika dunia na akhira. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina amanu, wale ambao wameamini, walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuchanganya imani zao na dhulma au na ushirikina, ulaika lahumul amn, hao ndio wenye amani, wahum muhtadun, nao ndio wenye kuongoka au walioongoka. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Amanu sadaqu biqulubihim, wamesadikisha katika nyoyo zao. Wa aqarru bialsinatihim, na wamekiri katika ndimi zao. Wa amilu bijawarihihim, na wamefanyia kazi kwa viungo vyao. Fal imanu qawlun wa amalun, bas imani ni kauli na vitendo. Wal i'tiqad, na kuitakidi au kukubali. Wal imanu yazidu bitaa, na imani inazidi kwa kutii. Wayanqusu bil maasiya, na inapungua kwa maasi. Yalbisuna imanahum, yakhlituna tauhidahum, wanachanganya tauhidi yao kwa kumfanya Mwenyezi Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Bidhulmin, bishirkin, kwa shirki au kwa ushirikina. Wa dhulmu, na dhulma, wad'u shay'in fi ghairi mawdhi'ihi, kuweka kitu katika sehemu ambayo si sehemu yake, kama vile kuvaa kofia miguuni na viatu kichwani. Wasumiya shirki dhulman, na imeitwa shirki kuwa ni dhulma, liannahu, kwa sababu hiyo shirki, wad'u al-ibadati fi ghairi mawdhi'iha, ni kuweka ibada katika sehemu ambayo si sehemu yake. Wasarafa laha lighairi mustahaqiha, na kuihamisha hiyo ibada au kuipeleka hiyo ibada kwa yule asiyestahiki. Al-amnu atma'aninatu nafs, ni utulivu wa nafsi. Wa zawalu al-khawf, na kuondoka uoga au kuondoka hofu. Muhtadun, ai maana yake ila siratil mustaqim, katika njia iliyonyooka. Thabituna alaihi, wamethibiti juu yake. Anasur maudhuu, vipengele vya mada. Haqiqatu tauhid, ukweli wa tauhidi au hakika wa tauhidi. Atauhidu imanun khalisun billahi, tauhidi ni imani ya kumtakasa Mwenyezi Mungu. Lam tudakhiluhu ayi shaibatu shirki, haijaingiliwa na uchafu wowote wa shirki. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuchanganya imani zao na dhulma. Na dhulma ikikusudiwa hapa katika aya ushirikina, kwa maana hawakuchanganya imani zao na ushirikina. Thamaratu tauhidi fil aya, matunda ya tauhidi katika aya au faida za tauhidi katika aya. Awalan, kwanza, al-amnu min adhabi llahi ta'ala, kusalimika kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu mtukufu, wa iqabihi, na maonyo yake au na adhabu zake. Thaniyan, pili, al-amnu nafsi, kusalimika nafsi, wal hayatu alhania, na maisha mazuri, wa bu'du anil qalqi washiqai, na kuwa mbali na wasiwasi na tabu. Ulaika lahumul amn, hao ndio wenye amani au hao ndio waliosalimika. Thalithan, tatu, alistiqamatu ala alhaqi, kuwa na msimamo katika haki, amama alfitan, mbele ya fitna, alladhi yattaribu fiha, ambayo wanajigongagonga nayo ndani yake au wanayumbayumba nayo ndani yake, ahlu shirk, watu wa shirki. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wahum muhtadun, nao wakiwa wameongoka, kwa maana wamekaa sawasawa katika njia iliyonyooka, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kila jambo lile ambalo Mwenyezi Mungu analihitaji walifanye. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.